Hakuna kitu yoyote Jaluo ako nayo isipokuwa hizi makende zenye jatairiwa na kichwa yenye maji, hiyo tu, akili yenye msaidii hiyo peke yake. That's the only thing they have in their mind, nothing else. Hawana akili. Tuende unatembea na Gladys Wanga, huyo mama azaangi, huyo mama azaangi tu ukitembea na yeye saa hii kuitia inaitwa nini, side chick. Huyo azaangi. Nani alikuambia Gladys anazaa? Azai. Watu tunaona na Gladys, hiyo ni AI, hiyo ni AI, azaangi. Mama mwenyewe na akili afikiri, mama mjinga zaidi. Jaluo kazi ni kifua mbele na akili ameweka kwa haga. Only that. Unanijua kama Emmanuel Ouma Odhiambo. Nilisema sasa nitatumia jina zangu zaidi na mahali natoka. Mimi natoka Siaya County kwa James Orengo. Na mimi ni kijana ambayo bado nitaapa mpaka siku Jaluo atakuwa si kifua inakuanga mbele, ni akili inafaa ikuwe mbele. Mnanisikiza vizuri? Mimi kama Godha wa Mgodhe TikTok pale, kuna kitu moja ninataka na bado nitaendelea kusema. Gladys Wanga, Opondo Kaluma, Gaucho. Gaucho, wewe siwezi ongea juu kazi yako pale kwa Mama Lucy ni kuosha besheni ya wagonjwa. Hiyo ndio kazi uliandikiwa. Akili hauna. Unajua you are like class 2 dropper. You know nothing about government. You just know your stomach na hizo mguu kombo zenye haziwezi kimbia. Gaucho, wewe nakuona. Heshimu sana Babu Owino. Babu ni kijana mdogo sana lakini ile degree na madiploma ako nazo na zile pesa ako nazo imetosha kulisha familia yako mpaka mamako na babako. Respect to Babu Owino Ongili. That's what I can tell you, Gaucho. Wewe ni mtoto mwingine mjinga zaidi. Wewe unadhani ukiandikwa kazi ya kuosha vyombo pale Mama Lucy unadhani uko na akili. Wewe umefika. Mimi nimekuambia na nimekuona, wachana na Babu Owino kabisa. Gaucho, kama umekosa kazi, yaani Wajaluo mumezaliwa tu na damu ya uuaji. Mumezaliwa tu na damu ya kifo tu, kifo Wajaluo, akili hakuna. Wewe kitu unaona tu ni kifo, kifo. Yaani ni diploma, degree, hizi mnakula zote ni za kifo tu. Hamufikiri. Watu katika jamii zao, kila mtu saa hii amesimamisha rights. Everybody, iwe Kikuyu, iwe Mluya, iwe Mkisii, iwe Wakamba, Wajaluo nyinyi kitu mnasimamisha saa hii ni kifo. Na ni nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Mnadhani sisi nani ako na haja na kuwazika? Mzikane, muane, mzikane. If that's the only thing that you can do. Huyu mwenye alikuwa anakuja huko Homa Bay, ni nini alikuja kufanya? Sifuna hakukuwa na haja na hiyo samaki zenyu. Sifuna hakuwa haja na hiyo lake yenyu. Kitu ilileta Sifuna pale Homa Bay ni kuona kwamba tuko kimoja, Kenya ni ya sisi wote. We have freedom to speak, we have freedom to walk everywhere we want. Sifuna kuna kuku kwao mingi sana, hata akitaka kuchinja 10 atachinja. Hakukuwa na haja na samaki, ama alikuwa anataka kupeleka lake nini Western. Wale wanalima bwana, my friend, they know unga na kuku. To reason bwana Wajaluo, to reason. Na kama tuwezi reason, kama hii ndio akili tunaenda nayo mbinguni, but tubaki hapa kwa hii ardhi. Kama hii ndio mnaenda nayo, hii ya uuaji, hii ya kifo, better mubaki hapa. Mtaifikiria siku gani? From 1963 Jaluo kuna government hujaingia, msiseme ati hamjai kwa government. Kila siku nusu mkate, mnafanyanga nini? Watu wanakula kuota mkate na wanaweka maendeleo. Nyinyi mnakulanga nusu mkate. What are you doing with? Kazi ni panga rungu, panga rungu. Watu wanapewa mamatre, watu wanapewa nini? Nyinyi Ruto akikuja kwenyu kitu wanaonanga tu ni kifo. Fuateni Raila kama ni yeye anawaita endeni. Fuateni Raila kama ni yeye anawaita endeni. Nchi mwashinda, go. Mnabo. In this country Wajaluo nyinyi ndio mnabo zaidi. Kila siku town koti mnavaa, mtu anaweza fanya mko na akili hakuna. Hakuna. Koti tai imenyongwa mpaka juu na kaa rais, lakini akili to oto. Obongo onge. Akili hakuna. Kazi ni kufua mbele. Ne education mingi kizungu it's me. Omera, who are you telling? Telling Bakachia, what is that? Inatusaidia na nini in this country now? We need peace in our country. We need peace. Hatutaki tribalism in this country. Na kama mnaona ile kitu mliitisha Wajaluo, wacha niwaambie leo, ile mliitisha mgawanishiwe Kenya, tutawapea. Mkae na Wakale hivyo. Tutawapea Wajaluo. Nyanza tu ndio mnataka tuwapee. Wakisii ndio tutatoa huko juu wako Nyanza. Nyinyi tutawapea Nyanza yenu. Tuone kama hiyo akili yenu yote kama itaisha kwa hiyo bahari yenu. Reason. Let's reason. This country, everybody has right to speak. This country, everybody has right to say anything you want to say. So long as hajakuja na vitu za kuniniza kuua watu. Gladys Wanga, Opondo Kaluma, Nairobi tunawapatia 32 seconds kuingia na kutoka.
Hapa mkionekana ICC, ICC in capital ICC. Hatuna president kwa nchi yetu, tuko tu na Kamwirisk. Tafadhali kuja uchukue Gladys Wanga na huyo Opondo Kaluma. Come carry these idiots. Uende ufanye investigation kama akili yao wako sawa ama tuwaeke Mathare. Muna, why are you doing this to our country? Why? Hati tukiongea, hey, Wakikuyu wanawalipa, mimi niko na nini? What do I have? I only trust God. And the second thing, I trust my country. That's why hii flag nilisema itatoka Baruta akitoka ama akufe. Hiyo tu. Wajaluo to reason. Let's reason. Mlipatia mtoto wenyewe kazi sana. Babu ni kijana mdogo sana. Babu ali make sure kwamba Wakisii wenye alikuwa kwa gari walikuwa safe. Walikuwa kwa gari uliona Sifuna juu. Na si mngeua babu. Si yeye alikuwa anasema tuende, si mngemuua? Mnaogopa mpaka brother yenu na ni mdogo, si mngemuua? Kifua mbele Abdi Abdi na meno za chuma zenye unakaa maiti, umbwa. Ghasia, takataka. Tuende unatembea na Gladys Wanga. Huyo mama azaangi. Huyo mama azaangi tu ukitembea na yeye saa hii kuitia inaitwa nini? Side chick. Huyo azaangi. Nani alikuambia Gladys anazaa? Azai? Watu tunaona na Gladys hiyo ni AI. Hiyo ni AI azaangi. Mama mwenyewe na akili afikiri. Mama mjinga zaidi. Jaluo kazi ni kifua mbele na akili ameweka kwa haga. Only that. They don't think. Mkuwe na akili. It is high time Jaluo mkuwe na akili. Hakuna kitu kama broad base ya matakataka. Hakuna kitu kama broad base ya matakataka hiyo. Mkuwe kwa inchi, msimamishe mtu. Miaka nenda miaka rudi Jaluo broad base. Miaka nenda miaka broad base makapi ya mama yenyu. Maumbu wa nyinyi ya mama yenyu. Mnanibo, Wajaluo mnanibo. Hata hii Nairobi nafasi hii mkuwe mshaanza kupark, muende na Ruto mkiendanga. Hamuna akili. Nyumba mnakaa Nairobi ni ya Kikuyu. Hizi apartment ya Wakisii, hizi apartment gari mnapanda hapa mkienda Nyanza. Hizi za Wakisii, Waluhya, Wakamba. Nyinyi mko na nini kwa hii nchi? Mko na nini? Nyumba mnakaa ni zao, gari mnapanda ni zao, chakula mnakula kwa kibanda, samaki gani inauzwa kwa kibanda? Samaki zinatoka lake mkiletea hapa na lori asubuhi guo piermege bwana. Maumbu wa nyinyi. Nitawatusi. Mkuwe na akili. Have this. Hizi greens zinatoka hapa Mount Kenya. Mount Kenya ndio hii. Ndio inawaletea greens asubuhi kwa vibanda mnakopa hadi kukopa mnakopa. Hamnanga kile mfikiri na mko na makoti na matai. Kazi ni kusema broad base. Mko na nini? Mkiambiwa hao nyinyi ndio mdomo pepe pepe kwa TikTok. Gaucho mtoto wa class 2 una deal na mtu ako na madiploma na degree mwenye ako ana reason. Babu Owino hata apartment utapata ako nayo because he has a Kikuyu. Wao nadhani Jaluo Kajaluo kioana wanafikiria kitu wanafikiria ni kuhaya gari kwa kahaya. December ngoja uone. That's their work. They do nothing. What they wanakuwa na nini? Kazi ni kuhaya hema za maiti waweke kwa butu waende wajenge nayo nyumba kwao. December. Wakirudi wanarudisha kila kitu, wanabaki hivyo na makende zao, maumbu wa nyinyi. Nitawaambia for free. Na si bwana nyinyi Wajaluo. Nyinyi mimi sijui nilizaliwango wapi. Mungu nisaidie tu kama naweza bleach nikae kama Kamau nikae huko. God sijui ni wapi nilizaliwa. Na Wajaluo unaona venye mnajipiga kifua. Nyinyi haki ya nani mtapewa nchi yenu? Mtapewa nchi yenu, mkae kwa nchi yenu yenye nyinyi wenyewe mna run hiyo kiburi mkae nayo huko. Hizo hakuna kitu yoyote Jaluo ako nayo isipokuwa hizi makende zenye jatairiwa na kichwa yenye maji, hiyo tu. Akili yenye msaidii hiyo peke yake. That's the only thing they have in their mind, nothing else. Hawana akili. Mimi nimekasirika, kabila yangu nimekasirika na nyinyi, na hakuna siku nitawasupport mpaka siku mtakuwa mnajua mgeni akikuja, wacha afanye ujinga wake, akimaliza afanye nini, aende. Kwani ni wangapi wamewakaribisha? Sifuna ametoka Western, alikuwa Kisii, alikuwa Thika, alikuwa Githurai, alikuwa Ukambani. Ni wapi Sifuna hajaenda? Na nani amemrushia mawe? Nani amemuua? Huh? Nyinyi saa hii hata tukienda saa hii, Gladys Wanga, Opondo Kaluma na we Abdi, endeni kwa mochari mtuambie ni Wajaluo wangapi wako huko ndani. Mwache kuficha. Tunajua mliua wengi. Semeni. Semeni wazikwe na mwende msitafute sympathy. Maana ende tafuta sympathy hapo. Hapo ndio nataka kupiga politics. Wenyewe ni mzuri unafanya kazi. Na huko watu wanafanana vumbi. Hapo ndio nataka kutuambia venye barabara umejenga na barabara inakaa kwako. Wacha kutupima bwana Maadhe, wacha kutupima bwana. Watu si wajinga. Toweni mwili ambayo ziko mochari mtuambie ni Wajaluo wangapi wanaweza kuzikwa this week. Maumbo ya nyinyi. Toweni. Sasa juu mlikuwa mnalipa hizo hoteli saa hii ziko zenye zilivunjwa hiyo hoteli. Saa hii hao watu wanaenda kufanya kazi wapi? Kwa Gladys Wanga. Gladys anawajua hadi. Wanaenda kufanya kazi wapi? Nyinyi mmepewa mpaka maendeleo, hoteli mko nayo ya kuajiri watu wafanye kazi. Mnaenda mumeharibu. Sasa msaidike na Unadhani Wafula ametoka hapo umemwajiri huko? Pale ni kwa Wajaluo and I know ndio wanawaka hapo. Mnaenda wapi? Hawa wanaenda wapi? Gladys Wanga tuwapee kazi. Bwana, mimi sitaki kuongea mingi. Sitaki kuongea mingi. Omosh wana hawa wewe kaa na Probox ya kuhaya. Ikifika 2027 after election rudisha gari kwa kahaya cause hauna logbook. Kazi ni mdomo tu, tamu ya ujinga. You don't have nothing. Kazi ni kukaa na kuparara. Mko kwa government, Ruto hawajui. Mko kwa government, you have nothing. Nini? Omosh sahi kama ungekuwa kwa gava sahi. Sahi Omosh ungekuwa kwa government, you could be ungekuwa kwa high class ambayo hata Itumbi hayuko sahi. Because he want to use you. Anataka kuwatumia, hataki mpite hapo, mkae hapo. Kina nywele sauce, ingekuwa mimi na Ambassador John CW akatoa pesa kanunulia nywele sauce pikipiki in the name of I myself. Si kuona Mkikuyu, si kuona Mkamba ama Mkisii. Ni mimi nilitoka nikaambia John CW, saidia vijana wetu, ni maskini wa mwisho na wanasema tu term. Walipewa pikipiki. Nani ana nduthi pale? Sasa wanakula vizuri at least. The government iko ambayo unasikia wanatetea, wanawasaidia na nini? Nyinyi siongei mingi mimi.